Expert gynecologists have encouraged expectant mothers in Migori County to prioritize antenatal care as a means to reduce maternal mortality. The medics explained that the high mortality rate in the county is linked to postmortem hemorrhages as a result of high home births. This and more stories in our counties tonight.
Migori County gynecologists are urging pregnant mothers to prioritize antenatal care to reduce maternal mortality, citing postmortem hemorrhages during home birth as the leading cause.
I like to encourage government to come right down to the grassroots, especially within the communities, and encourage these patients to have hospital deliveries.
Rael Amae, a nurse from Migori, encouraged pregnant women to register with the Social Health Insurance Fund SHIF to access maternal health care.
Wengi bado walikuwa na uoga, walikuwa wanafikiria labda SHA haiwezi wasaidia, lakini sasa kupitia kwa ile uhamasisho yenye tumekuwa tukiwapatia na ile pia wataongezewa leo, wengi watajitahidi kujiandikisha kwa SHA because SHA ina cover kila kitu. Wale ambao tuseme hawana simu na pia redio, wengine si wote wako na redio, so bado information bado haijawafikia. So akisikia tu anaenda kulipa bili ya maternity, anaamua aenda zalie kwa Nyamrera. So bado we need to do more kuhakikisha kwamba information inaenda mpaka kule vijijini.
Elsewhere, herbalists in Kisii have petitioned the national government to fast-track bill pending in parliament over the recognition as professionals in alternative medicine. Led by their chairman, Peter Nyuara, they argues that if the bill becomes law, patients will have the liberty to choose between herbalists and conventional doctors at the same public health facility.
Kenya mzima, sana sana Kisii, hiyo jina ya kuita madaktari wa kienyeji wachawi, nawaomba watoe hiyo jina. Sisi sio wachawi, sisi ni madaktari. Ile mambo ya zamani watu walikuwa na
And in Kilifi County, residents of Baricho in Magarini have today held peaceful demonstration protesting against rogue corrupt police officers in their area accused of taking bribes from charcoal transporters who use boda bodas to earn a living.
Sasa kilio chetu ni hiyo police station, hawa askari wageuzwe ili haki ziendelee kupatikana.
Na lingine, kuna maafande wenye walikuwa pale lakini waliondolewa, lakini wanakijiji hawakufurahia, akina Kasimu, akina Simiyu na Mrenje. Hao maaskari waliondolewa, lakini kwangu mimi tayari sijafurahia, maana walikuwa wanafanya kazi vizuri.
Wanatunyanyasa. Kwa hivyo kilio chetu kama wakaaji wa Baricho, tunaomba ile serikali ikaweze kutuletea maofisa wenye wanaweza kutufanyia kazi kuliko wale wenye ambao wako pale kwa ofisi. Wanatunyanyasa kupitia kama kumepelekwa cases pale, wanajali sana ile wenye wanaita hongo ama tuseme rushwa.
The residents are now demanding for the immediate transfer of the officer in charge of the police station as key way of ending the rampant wave of injustices. Helen Kiplagat, KUTV.